Hiyo kwa tangazo la serikali namba 580 itakuwa inadumu kwa mwaka mmoja wa bajeti. Maana yake ni nini? Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tumekwisha kuiagiza secretariat, wale watoto wanaokuwa wamefaulu usaili kupitia kwenye kanda zote wawekwe kwenye database. 50 hao kwa mfano waliohitajika wachukuliwe, lakini wale wengine waliofaulu waachwe. Inapotokea nafasi na fursa inayotokana na kufanana na hiyo, badala ya kuwaita tena watoto kwenye usaili, wachukuliwe wale wa kwenye database na wapewe hizo fursa.
Taarifa mwenyekiti.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, taarifa.
Mwenyekiti, ninapenda tu kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri ambaye namheshimu sana naye anajua. Tunazungumza habari ya usalama wa nchi. Usalama wa nchi hauwezi kuwepo kama hakuna uwiano wa ajira katika ofisi za umma kwa sura nzima ya nchi. Sababu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweka utaratibu wa kuwa na pass mark ya mkoa mmoja ukatofautiana na mkoa mwingine wakati wake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mkoa nchi hii unapata fursa ya kwenda sekondari na hatimaye vyuo na vyuo vikuu, ili ofisi za umma ziwe na sura ya nchi nzima. Hali ilivyo sasa, na mimi nataka niwaambie, hali ilivyo sasa ni mbaya. Na mimi Mheshimiwa Waziri naweza kushuhudia baadhi ya mikoa niliyofanya utafiti, ajira zingine zilizokuja zilikuwa zinakuja kwenye eneo za kutoka sehemu moja ya nchi, na sasa sura iliyo mbaya zaidi ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama wanavyokwenda kuchukua baadhi ya watu, wanachukua watu kwa kutokana waliokuwa police line, waliokuwa wanafanya kazi polisi, wanachukua watoto wao kule kule, waliokuwa jeshini wanachukua watu wao kule kule, wengine wenye nafasi serikalini wanachukua watu. Na mkitaka kapitieni orodha ya watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, makatibu tarafa walioajiriwa katika miaka hii mitatu minne mitano, mtakuta hakuna sura ya nchi, kuna ukabila, kuna ueneo, kuna upendeleo. Nalisema hili mbele ya bunge lako tukufu, mkitaka nitakuja kuthibitisha.
Asante, asante mheshimiwa, toa taarifa sasa. Mheshimiwa Waziri, unapokea taarifa? Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi kwamba kwa muda mrefu takriban miaka 6 tumepata tatizo kubwa la ajira kwa sababu ya serikali kutoajiri kwa miaka 6. Na hivyo hali ambayo imejitokeza kwa sasa ni vijana wetu wengi wako mtaani ambao wamesomeshwa na serikali hii na walikuwa na matumaini makubwa ya kujiunga na utumishi wa umma ili waweze kusaidia kujenga taifa lao kupitia kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alipoingia tu aliamua kwanza kufungua ajira, fursa za ajira nchi nzima. Hilo ni jambo moja linaloonyesha utayari kwanza wa serikali. Na ninaposimama leo mpaka tarehe 31 Januari, Mheshimiwa Rais aliridhia vibali 55,249 vya ajira ili viweze kutolewa, tatizo la ajira lianze kushughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufunguliwa kwa ajira hizo, sasa ndio tunaanza kuona uhitaji wa ajira kwenye maeneo mbalimbali nchini kwa usawa. Naomba nikubaliane na wabunge wanaochangia jambo hili. Commitment yetu ya serikali itaendelea kupokea huo ushauri, kufuatilia kwa kina, kuona ni taasisi zipi ambazo zimekuwa zikifanya ajira kwa upendeleo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti,
Na kuongeza dakika 1.5 Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, nakushukuru sana. Sisi tutafanya utafiti na kama wale tuliowapa dhamana ya kusimamia mchakato wa ajira, tutakapogundua wanatumia vibaya dhamana zao, tutachukua hatua kali zinazotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya ajira nchini inataka kutoa fursa sawa kwa wote Kwa kuzingatia njia ya ushindani, aliyepewa apate bila kupendelea mtu yoyote.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.